Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tumerudi tena katika mada zetu tulizozianza, mada za mirathi, na leo tutazungumzia au tutamzungumzia huyu mtoto wa kike, kitu gani anatakiwa achukue endapo atakapofariki mzazi wake na akaachwa yeye mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Kwa hiyo tunaona katika aya hii Mwenyezi Mungu amesema endapo fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wakikuwepo watoto wa kike, mtu amefariki na ameacha watoto wa kike kuanzia wawili kuendelea mbele, basi watoto hawa watachukua thuluthi mbili. Wa in kanat wahidatan falaha nisf, lakini endapo huyu mtoto wa kike akiwa yupo mmoja tu, basi yeye atachukua nusu ya mali iliyoachwa. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, endapo mtu amefariki akamwacha mtoto wake aliyemzaa katika ndoa iliyokuwa sahihi, kwa sababu ndoa, kuna ndoa iliyokuwa sahihi na kuna ndoa iliyokuwa sio sahihi. Ndoa iliyokuwa sahihi ni ile iliyofuata sheria zote za dini ya Kiislamu, kama vile mtu ameolewa kwa kupelekewa mahari, alikuwepo walii wake na ridhaa yake, amekubali mwanamke. Lakini endapo itakuwa hakuna vitu hivi, basi hiyo ndoa itakuwa sio sahihi, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameshasema, la nikahan illa biwaliyin wa sadaqin wa bayinan, hakuna ndoa yoyote isipokuwa ndani yake apatikane walii, ipatikane mahari na ndani yake wapatikane mashahidi. Kwa hiyo ndoa ikishatimilia ikawa inajulikana kisheria, akapatikana mtoto, basi huyu mtoto wa kike endapo atafariki mzazi wake yoyote, kama atakuwa ameachwa peke yake, basi mtoto huyu wa kike atachukua nusu ya mali mzazi wake. Kwa hiyo mzazi wake ataangaliwa ameacha kiasi gani, na yeye zilizobakia atachukua. Lakini endapo itakuwa wale, yani mtoto wa kike yupo na dada zake au yupo na ndugu zake wa kike, maana yake wameanza wawili kwa kuendelea, basi hawa tunasema wao watachukua thuluthi mbili, yani mbili katika tatu, yani mali iliyobakia itagaiwa mafungu matatu na mafungu mawili watachukua wao, na wao wataenda kugawana sawa kwa sawa. Kwa mfano mtu amefariki na ameacha 900,000. Kwa hiyo hii 900,000 itagaiwa mafungu matatu, mafungu mawili yatakuwa ya hawa watoto wa kike. Kwa hiyo mafungu mawili itakuwa ni 600,000, na kama atakuwa hawa watoto wako wawili, kwa hiyo kila mmoja atachukua 300,000, na kama wapo watatu, kila mmoja atachukua 200,000. Yani hii 600,000 wataenda kugawana wao kwa sawa. Ndugu yangu wa Kiislamu, inakupasa uisome mirathi kama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyotuhimiza, kwa sababu tunajua ndani yake kuna ugawaji wa kimali, na watu wengi katika hii dunia wanakuwa wanagombana kwa mali, kwa sababu wanajua mali ndiyo furaha katika hii maisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anasema kwamba mali sio kitu chochote kama hatuitumii kwa wema. Ndugu yangu wa Kiislamu, vile vile tuelewe, yoyote yule atakayezaa nje ya ndoa, basi mtoto wake atakuwa harithi ile mali atakayoiwacha. Tujalie baba amefariki lakini ana mtoto wa kike nje ya ndoa, basi tunasema huyu mtoto yeye hawezi kurithi. Au ana watoto wa nje ya ndoa, hawa watoto wote hawastahiki kurithi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyesema hivyo, na vile vile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyotuamrisha. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, tuisome elimu hii ya mirathi ili tupate kupata faida kubwa na ili tupate kufikisha zile amana au ile mali iliyoachwa na yule aliyeondoka duniani kama vile tulivyoamrishwa. Tutaendelea katika darasa zifuatazo ili tupate kujua watu wengine ambao wanastahili kurithi, ili kila mmoja apate kufahamu jambo hili lililokuwa jema.
Shukran wa barakallahu fikum wa zadakumullahu ilman.